Jina lako nani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mwantumu Ramadhani, mzaliwa wa Singida, wilaya Iramba.
Unaishi wapi Dar es Salaam?
Kwa sasa hivi naishi Kivule.
Ndio.
Mimi nilikuwa niliingia kanisani hapa, nilishuhudiwa na mkaka mmoja yule kule mbele.
Sawa.
Alinikaribisha hapa kanisani. Katika kutoka kwangu nyumbani kwangu, nilikuwa kuna kitu kinanisumbua hapa katika kwenye tumbo hapa. Kinawaka moto sana, yani nikichelewa kula natamani nianze kulia kama mtoto mdogo. Nikisha kula tu ile hali inatulia. Dakika 5 ni nyingi, chakula kinaisha tumboni. Na njaa inaniuma ile mbaya. Paka nauliza huku ndani kuna nini? Mbona kuna niuma sana? Wakaniambia watu ni chembe hiyo, nenda kakate chembe. Kauliza nenda kukatwa chembe na nani? Wakasema mganga kienyeji ndio anaenda kukata. Nikaguna mimi nikamwambia hizo imani waga mimi sizipendelei sana kwenda kwa mganga nianze kukatwa mwili wangu mimi. Basi nimeendelea mimi kusikiliza tu kwenye kwaya au kwenye redio ninavyosikiliza kwaya pale nyumbani. Naomba tu Mungu, nasema Mungu naomba nisaidie hiki kitu kinachonisumbua mwilini mwangu. Mimi nimezaliwa nikiwa mzima, haya maradhi yanatoka wapi? Mbona kipindi nilikuwa kwenye nyumba za kupanga nilikuwa ya matatizo siyapati? Sasa hivi nimehamia kwangu kuna kuwa na matatizo ya ajabu ajabu, kwa nini? Mimi mbona sielewi? Lakini mimi nakukabidhi wewe Bwana uliye juu mbinguni. Kikahama hiki kitu kinachonisumbua hapa kwenye ubavu hapa kwenye katika ya tumbo langu hapa. Kikaingia huku kwenye bega. Kikaa kinacheza hapa kwenye bega, nikiwa nasugua sufuria, mkono unakufa ganzi, nakuwa siwezi kusugua sufuria. Kinatembea kinakuja paka katikati ya mgongo. Kinanisumbua hivyo hivyo na kukosa nguvu kwa mkono. Ndani ya karibu ya miaka 10 kinanisumbua hicho kitu.
Baada ya kufika hapa
Kikaja kingine kiko kimeota kinyama hapa shingo langu hapa. Nikaenda hospitali ya Mana. Wakanipima, wakaniambia mama unatakiwa 500,000 ili uweze kufanywa nini operation wako. Sema hiyo 500,000 mimi saizi sina. Nipeni tu dawa za kufanyaje za kupunguza maumivu. Kama nitapata hela hiyo haraka nitakuja. Tangia nimetoka Amana sasa hivi na miaka 3 sijarudi tena Amana.
Baada ya maombezi hapa,
Nikaenda baada ya maombezi, tangia nilivyokanyaga tu ile asubuhi, nilipofika tu ile hali ya kusumbua kwa mgongo umeacha, wala hiyo njaa imeacha. Chakula nilichokula jana mchana, nilikula jana mchana. Chakula ni kidogo sana cha mtoto mchanga, mtoto mdogo anaweza kula hicho chakula ndio akashiba. Usiku sijala kitu chochote, wala ile kusema kwanza kuanzia ile saa 7 nilivyokula, saa 8 sijala wala saa 9 mpaka saa hizi ninavyoongea, nilichokunywa ni maji tu, lakini nasikia hamna chochote kinachoniuma. Kwa sababu nilikuwa nikikaa kama dakika 5 nyingi hapa kwenye koo kwanza kuna kauka, naanza kutafuta mate ili nimeze palainike.
Jamaa.
Au nachukua maji na kunywa ndio panalainika hapa ndani ya kooni kwangu.
Lakini unashangaa saizi.
Ndani ya miaka 12 nateseka na hiki kitu.
Lakini saizi unashangaa.
Tangia nimekanyaga hapa tangia asubuhi, sisikii kwa kunywa maji wala sisikii kwa kutafuta mate hayo nimeze ili nisikie afadhali. Mungu ni mwema kwa watu wote.
Jamani.
Kimbilio letu ni hapa.
Amen. Piga mikono, piga mikono. Sikiliza, mama kutoka Kivule, Dar es Salaam amepona miaka 12 na mateso, vitu vinatembea kwenye koo, kwenye mdomo. Hospitalini wanahitaji 500,000, kazi kosa, kaenda kukaa nyumbani. Manabii wa uongo wanataka hela, maji, mafuta kununua. Hapa Kanaani maombezi ni bure, uponyaji ni bure. Waambie watu wanaoteseka, waleteni hapa wapone. Ni kwa jina la Yesu tu. Sasa angalia, alikuwa anakula mara kwa mara, anakula ashibi, ana jini tu linamsumbua ndani ya tumbo. Kila kiweka chakula anakula mtu mwingine, yeye njaa. Ameteseka hivyo, hajui msaada miaka 12. Tuko hapa ni bure. Kuna watu kwa wangapi mitaani hawana msaada, hawajui. Lakini kaalikwa na mtu mmoja kwamba Bishop anarudi, twende, kamponya.
Wewe nao umemwalika nani? Kila siku unasikia habari njema za Yesu, unaona kwa YouTube, umenyamaza tu. Share na watu, waeleze wengine, uende ukamponya mtu uko mahali. Mama akashuhudia vizuri hapo. Kuna watu wakishuhudia wanaona aibu kuonekana. Nami namuomba Mungu maradhi yenu yarudi kabisa kabisa, sababu hamna maana yote. Wewe umekuja hapa kwa sababu umemuona mwingine, baada na wewe useme wengine wakuone, eti watu wataniona mimi nafanya sijui mgodini, mimi nafanya kwenye migomba. Njoo hapo watu wakuone. Amina. Ili wengine nao waje, uende ukamponya mtu mmoja. Amina. Eleza vizuri ulivyokuwa unateseka na Yesu amekuponya bure. Mama kutoka Kivule, tuambie, umekanyaga mafuta hapo?
Hapana.
Umetozwa hela?
Hapana.
Waambie kuna watu wanahangaika na mafuta na maji.
Ninachowaambia mimi katika kupita pita kwangu kote mpaka nikofika mahali hapa, bali sio kwa nguvu zangu mimi, bali kwa Kristo Yesu. Kimbilio ni hapa. Sio mganga kienyeji jamani, nimeteseka eti mimi msinione hivi. Mimi huu sio mwili wangu. Lakini watu wanayenijua wanajua huu ni mwili wangu. Wapo na watoto wangu nitawaleta. Ninateseka nao, maana naambiwa niwapeleke waende wakakatwe huku ndani. Sasa kila nikifikiria mtoto mdogo kama huyu ataenda kukatwa, hivi lokoli linakuwa na kiasi gani? Basi na kazi ya kununua amoxicillin, Panado, wanameza zinatulia, tunaendelea na maisha. Lakini tangia nilipofika mahali hapa, tangia asubuhi, nimemwambia Bwana nataka nione Mungu. Nilikotoka Mungu nilikuomba ukanipa. Sasa nataka nione na ndani ya mwili wangu kuna tatizo gani? Nataka mpaka nijue. Mimi siendi kwa mganga wala siendi kwa dokta. We Mungu wangu ndio we mganga wangu.
Umemuona leo?
Nimemuona leo Mungu wangu.
Nimesimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda. Imba.
Nimesimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda.
Amesimama na Yesu mpaka akaona alilolitenda. Umesimama toka asubuhi, umeona Yesu alilolitenda. Umeliona leo mama?
Nimeona baba. Mungu akubariki.
Na wewe ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Mwantumu Ramadhani.
Mwantumu Ramadhani, kwa jina la Yesu wa Nazareth, upone maradhi asikurudie tena.
Amina.
Aliyekuloga maradhi amrudie yeye.
Amina.
Naye aokoke.
Amina.
Kila pando usilopanda Yesu ling'oke.
Amina.
Yesu apande uzima wote mpaka kwa familia yako.
Amina.
Ulale uamke bila njaa, uwe na njaa za kibinadamu za kawaida.
Amina, amina.
Majini ya hame.
Amina.
Nenda na uzima wako. Piga makofi na vigelegele. Nenda. Naam.